Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi yanayoendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hapa ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea huko. Na kwanza kabisa ni kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwanza kabisa, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehutubia mkutano wa kitaifa wa kila mwaka wa Uswidi unaohusu masuala ya jamii na ulinzi. Ni moja ya hafla muhimu zaidi za usalama na ulinzi za Europa Kaskazini. Anasema tunaweza kuona kwamba tamaa kali za Urusi zinaweza kuzuiwa ikiwa kuna nguvu za kutosha kufanya hivyo. Na tunaweza tu kutoa nguvu hizo kwa pamoja, kwa mshikamano, kwa kufanya kazi pamoja ili kuimarishana. Ukraine tayari imeanza ushirikiano pamoja wa ulinzi na Turkey, Romania, Poland na Uingereza. Tuna makubaliano sawa na Czech, Marekani na Ujerumani, na bila shaka pendekezo letu kwa washirika ni kushirikiana kukuza na kuimarika pamoja. Ukraine itakuwa ni mmoja wa wafadhili muhimu zaidi wa usalama barani Ulaya hapo baadaye. Tunalenga silaha na teknolojia bora zaidi duniani kwa usalama wetu na washirika wetu. Uzalishaji wa pamoja na Uswidi ni kipaumbele kwetu, na ni hakika kwamba siku itakuja ambapo tutaona ufunguzi wa uzalishaji wa kwanza wa pamoja wa Ukraine na Uswidi tokea Ukraine. Mbali na kuhutubia mkutano huo, vile vile Zelensky anasema amefanya mkutano mrefu kuhusu mipango ya mwaka huu katika uhusiano na washirika katika Umoja wa Ulaya na NATO, na anasema mawasiliano yetu, mabadiliko yetu ya ndani, hatua katika uhusiano tunaotegemea, pia kazi zisizo za umma na washirika, tunaunda kazi kwa uwazi. Mkutano huo ulihudhuriwa na mwenyekiti mkuu wa serikali na naibu waziri mkuu husika, waziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi na naibu wake wa kwanza katika maafisa wa kimataifa wa ofisi ya rais na mkuu. Anasema vipaumbele vyetu ni wazi: kutekeleza kikamilifu uamuzi wa kufunga mazungumzo, kuandaa mfumo wetu wa mazungumzo na Umoja wa Ulaya, na pia kuendeleza mfumo wetu na mahusiano na mawasiliano na wanachama wa muungano ambao kila jimbo, kila kiongozi anahisi asilimia kwamba pamoja na Ukraine NATO itakuwa na nguvu zaidi. Akamalizia kwa kusema asante kwa kila mtu nchini Ukraine ambaye anaongeza nguvu kwa jimbo letu, ambaye anaimarisha nafasi zetu, askari wetu na watu wote wa Kiukraine. Vile vile tena Zelensky amekutana na moja ya viongozi kutoka huko taifa la Japan, na huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Japan Yoko Kamikawa. Anasema nashukuru kwa kiwango cha mahusiano yaliyofikiwa kati ya nchi zetu. Ninashukuru kwa msaada ambao Japan imetoa kwa nchi yetu, usaidizi wa usalama, uongozi thabiti katika kundi la saba na katika nyanja ya kimataifa kwa ujumla, msaada wa kiuchumi na misaada ya kibinadamu kwa Ukraine. Japani ni mshirika wetu muhimu sana na mwenye nguvu. Nina imani kuwa mwaka huu utakuwa wa maana sana kwa mahusiano yetu pia. Mwisho wa kumnukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Denmark kuipa Ukraine ndege za kivita robo ya pili ya mwaka. Denmark imesema itaipatia Ukraine ndege za kwanza 19 za kivita za chapa F-16 katika robo ya pili ya mwaka huu baada ya marubani wa Ukraine kukamilisha mafunzo ya kuzirusha. Hayo yameelezwa na Wizara ya Ulinzi ya Denmark katika taarifa yake iliyotolewa kuhusu mipango ya kuipatia Ukraine ndege hizo mamboleo zinazoundwa nchini Marekani. Denmark ilitangaza mwezi Agosti mwaka jana uamuzi wa kuipatia Ukraine ndege hizo baada ya kupata idhini kutoka kwa Marekani. Ukraine ilikuwa ikiyashinikiza mataifa ya Magharibi kuipatia ndege za kisasa za kivita baada ya kupoteza sehemu kubwa ya ndege zake kwenye vita na Urusi. Marekani ilijizuia kwa miezi kadhaa kuidhinisha upelekwaji wa ndege inazoziunda nchini Ukraine kwa mashaka kwamba hatua hiyo huenda ingetafsiriwa na Moscow kwa uchokozi wa moja kwa moja kwenye vita vinavyoendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amefanya mkutano na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan mjini Istanbul na wamejadili migogoro ya Mashariki ya Kati na Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Matthew Miller amesema kwenye taarifa yake. Katibu huyo alisisitiza haja ya kuzuia mzozo kuenea, kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka, kupanua usaidizi wa kibinadamu na kupunguza vifo vya raia na kufanya kazi kwa amani pana na ya kudumu ya kikanda ambayo inahakikisha usalama wa Israeli na kuendeleza uanzishwaji wa taifa la Palestina. Blinken na Erdogan pia walijadili vipaumbele vya usalama vya Ulaya. Mbali na Ukraine, zilijumuisha kukamilisha kujiunga kwa Uswidi kwa NATO na kuimarisha biashara na uwekezaji kati ya Marekani na Uturuki.
Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani pia alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan. Pia walijadili hali ya Gaza na azma ya Uswidi kujiunga na NATO. Blinken alianza ziara ya Mashariki ya Kati Januari 4 akiwa na mipango ya kutembelea Israeli na nchi kadhaa za Kiarabu mnamo Disemba 2023. Axios alinukuu vyanzo vikisema kwamba mwishoni mwa wiki ya kwanza Januari, Blinken alikuwa anaenda kujadili suluhu la mzozo wa Mashariki ya Kati na maafisa wa Ukingo wa Magharibi ya Israeli, Jordan, Qatar, Falme za Kiarabu na Saudia huko Uarabuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuwa serikali itazisaidia familia za mashujaa waliofariki wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Putin alipokea familia za wanajeshi walioanguka kwenye makazi yake ya rais huko Novo Ogaryovo nje ya Moscow na kuwapongeza kwa Christmas ya Orthodox. Anasema, ningependa mkutano wetu uwe ishara wazi na inayoeleweka kwa wenzangu wote katika eneo kubwa la shirikisho la Urusi na katika ngazi zote, ili iwe ishara wazi kwamba wenzangu katika kila ngazi wa serikali, ili kila wakati uhisi kuwa kuna watu karibu nawe ambao wanaweza kukusaidia na kutoa msaada ukiwa unahitaji. Putin alibainisha kuwa maisha ni magumu, tofauti na mara nyingi kuna matukio wakati msaada kutoka nje unahitajika. Anasema, natumai kuwa hivi ndivyo itakavyokuwa. Ninakupongeza kwa mara nyingine tena pamoja na Christmas na ninakutakia kila la heri, alisema na kuongeza kuwa usiku wa kuamkia sikukuu hiyo afadhali asizungumzie masuala nyeti na magumu kuhusu familia zilizopokelewa katika makazi yake huko Novo Ogaryovo. Anasema, lakini nataka kuwahakikishia kwa mara nyingine kwamba tutakuwa pale kwa ajili yenu kila wakati, Putin aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kiongozi wa chama cha kijamii cha Kikristo cha Ujerumani CSU na waziri mkuu wa Bavaria Markus Söder ametoa wito wa kukabidhi makombora ya Taurus kwa Kiev, akifuata mfano wa idadi ya wawakilishi wa vyama vingine vya Ujerumani. Baada ya kupata silaha hizo, Ukraine itaweza kuzuia mashambulizi ya mara kwa mara ya ndege zisizo na rubani na makombora, alisema akizungumza katika mkutano wa chama cha nchi kavu huko Bavaria. Kulingana na mwanasiasa huyo, hii ni nafasi pekee kwa Ukraine kupata ujasiri mpya na kwa Urusi kutoshinda. Alidai kuwa ikiwa Urusi itashinda na Marekani itajitenga na migogoro ya kimataifa zaidi na ilivyo sasa, basi Ujerumani na AU zitakabiliwa na tatizo halisi la usalama. Siku ya Jumamosi, idadi ya wawakilishi wa Greens, Free Democratic Party na Christian Democratic Union walitoa wito kukabidhi makombora ya Taurus kwa Kiev. Wakati huo huo, baadhi ya wanasiasa wa Ujerumani walitoa wito kwa uwazi kufanya mashambulizi katika vituo nchini Urusi. Kiev imekuwa ikiomba Berlin kusafirisha makombora haya kwa muda mrefu, lakini kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alijibu maombi hayo kwa kujizuia na hatimaye kuamua kutofanya hivyo kwa muda mapema Oktoba. Alisema mara kwa mara kwamba shehena zote za silaha zinajadiliwa na washirika, ikiwa ni pamoja na zile za ng'ambo ya bahari, na akabainisha kuwa kuipa Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga na mizinga kivita inasalia kuwa kipaumbele cha Ujerumani. Takriban makombora 600 ya Taurus yamenunuliwa kwa ajili ya jeshi la Ujerumani miaka 10 iliyopita. Makombora haya yanachukuliwa kuwa sawa na makombora ya Storm Shadow ya Uingereza ambayo tayari yamesafirishwa hadi Ukraine. Walakini makombora haya ya Kijerumani Uswidi yana safu kubwa zaidi ya hadi kilomita 500. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba usafirishaji wa silaha za magharibi kwenda Kiev na mafunzo ya wanajeshi wa Ukraine huongeza muda wa mzozo na haitabadilisha hali katika uwanja wa vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.